Nini maana ya kusamehe 7 mara 70? Kwenye eneo hili la kusamehe kuna uzito sana, kuna ugumu kweli. Heri wenye rehema. Sasa ukichukua lile neno rehema, ni namna ya kumhurumia mkosaji, ni namna ya kumwangalia kwa jicho la upole mtu huyo ambaye ni mchafu. Sasa neno hilo Yesu alifundisha kwa wanafunzi, sameheni kama una neno na ndugu yako, samehe. Katika kuomba kwenu, kama una neno wewe na mtoto, una neno wewe na mzazi wako, una neno wewe na jirani yako, una neno wewe sijui na nani, yaani kuna ukorofi fulani uko katikati ya wewe na mwingine. Anasema basi unapokuja kwa Mungu kuomba ni lazima uwe umesameheana na huyu mtu. Petro alipohoji swali lile kwamba hivi Bwana, nimsamehe mtu mara ngapi? Ina maana Petro alikuwa anauliza hilo swali kwa sababu kuna wachokozi, kuna wachokozi, kuna wachokozi sana. Kwa kweli kuna wanadamu tunaishi nao kachokozi kweli kweli, kana kuchokonoa unachokoneka, ukipoza kanachokonoa tena, ukipoza kanachokonoa tena. Kwa hiyo unaishi kwa shida. Mtu wa namna hii ni msamehe mara ngapi ili idadi hiyo ikifika? Basi Yesu anajibu, anasema mimi sikupi idadi, sababu ni ngumu sana. Na kweli kabisa kibinadamu, wapendwa, hiyo namba inayotamkwa hivyo kwamba samehe 7 mara 70, ukizidisha hiyo mara 70 inakuja mia ngapi? 490. Sasa hiyo 490 ina mkao gani? Sasa huwa tunayatamka tu kikatili, samehe 7 mara 70, sema amen. Wahubiri wanamechachamaa na wewe inabidi uitikie amen. Lakini ukirudi nyumbani ni ngumu. Lakini nataka nifundishe mambo mawili kabla sijalijibu lile swali. Maana yake nini hiyo kusamehe 7 mara 70? Nataka nifundishe mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka nifundishe habari ya toba, kutubu. Toba, toba. Yaani mtu anasema ninatambua makosa yangu, ninatambua nimekosea. Sasa anashuka, kama ni kwa mzazi wake, kama ni kwa mtoto wake, kama ni kwa jirani yake, kama ni kwenye ukoo wake, kama ni kwa jamii anayoishi nayo, ameikosea. Iwe kwa Mungu, kwamba e Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Toba ina mambo mawili ambayo huyu anayesema natubu dhambi ni lazima mambo mangapi? Mawili. Biblia imeongelea kwenye Methali ya 28 mstari ule wa 13 unasema hivi, bali yeye aziungamaye. Hilo ni jambo la kwanza. Kuungama ni kufanyaje? Kuungama ni kusema, kumweleza yule uliyemkosea, kama ni huyo ndugu yako wa mwili, kama ni Mungu, ni lazima useme kwa maneno yako kwamba mimi nimetambua nimekosea. Sasa watu wengi wanakwepa kwenye eneo hilo la toba. Anaanza kutuma labda mtoto, anasema nenda kamwambie anisamehe, nenda kamwambie mimi nimekosea. Na yeye sasa hayafute. Unatuma mtu mwingine, sio toba ya kweli. Jambo la kwanza ni kuziungama dhambi. Nenda kaongee, zungumza na yule uliyemkosea, mwambie ndugu yangu, Mungu wangu, hapa nimekosea, naomba uniwie radhi. Kwa tamko hilo, moyo wa yule ndugu, moyo wa Mungu unasikia vizuri. Lakini huyu mwenye kuziungama dhambi, mwenye kuungama makosa yake, Biblia imeongea inasema hivi, aziungamaye na kuziacha. Jambo la pili la mtu aliyetubu dhambi, hataonekana tena anatenda makosa yale.
Hatarudia. Toba ikiwa kwenye mazingira haya, mtu ametambua, amesema, halafu baadaye hataonekana tena amerudia kosa lile, huyo inaonekana huyu ametubu kweli.